YURHAM Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Maashara almuslimin, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, fa inna taqwahu tujibu alkhulud fi jannati an-na'im. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi almajid, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Watukufu wa Islam, ama kwa hakika ipo haja kubwa kwetu sisi kurudisha shukrani za dhati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya neema mbalimbali ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake amekwenda kutuneemesha nazo, ikiwemo neema ya kutujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuifika siku tukufu ya leo, siku ya Ijumaa, kwa njia ya siha pamoja na amani. Na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kutupatia taufiki yake tukaweza kuhudhuria kati ya moja nyumba zake tukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salatul Jumaa. Zote hizi ndugu zangu ni neema na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika maneno yake matukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, yani wapo tahisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizoaneemesha nazo waja wake, basi huwezi kuzimaliza. Sasa jambo linalostahiki kwetu sisi ndugu zangu ni kukariri neno la shukurani la alhamdulillah rabbil alamin. Hili ndo jambo ambalo lahitajika kwangu mimi na wewe kwa kila tunapozishuhudia neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukifanya hivyo kumshukuru Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuahidi ziada neema pale aliposema, wala in shakartum la azidannakum, iwapo mtanishukuru basi nami nitakuzidishieni. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa miongoni mwa wale waja wenye kumshukuru yeye, na pia vile vile atuzidishie neema zake wala asitupunguzie. Watukufu Islam, nimefungua maudhui kwanza na wasia ambao nimeutanguliza katika nafsi yangu na nikarudi kuelekeza wasia huu katika nafsi zenu, wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika baadhi za ayati ambazo kwamba nimezitanguliza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, taqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatihi, tena haki ya kumcha Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala narudi kutuhusia na kutuhimiza akituambia, wala tamutunna, na wala musife, illa wa antum muslimun, isipokuwa nyinyi mumeshajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mnaondoka katika ulimwengu nyinyi mmekuwa Waislamu kamili. Hili ndo jambo ambalo ndugu zangu lahitajiwa katika huu umri, unapofika kikomo chake Allah subhanahu wa ta'ala akutoe katika ulimwengu huu hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Kwa nini tutolewe katika ulimwengu hali ya kuwa sisi tu Waislamu? Siku ya Kiyama ndugu zangu, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa ashamaliza kuwahukumu viumbe wa peponi kupelekwa peponi na wa motoni kuingizwa motoni, kuna baadhi ya watu ndugu zangu wataadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam kadiri ya makosa yao, watapata kuombewa na kutolewa ndani ya moto kama ule.
Baada ya kutolewa wale makufar ambao sasa ni kuishi milele kwa milele ndani ya shimo la Jahannam, Allah anatuambia katika Quran, yawaddu almujrimu yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Huo ni wakati ambao watatamani wale waliomkufuru Allah, waliomkataa Allah subhanahu wa ta'ala, waliokataa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Uislamu, lau kama duniani wangelikuwa Waislamu. Hapa tunaona ndugu zangu utukufu na sharafu ya mwanadamu kuondoka katika ulimwengu hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Tumwombe Allah atujalie kwa miongoni mwa wale wenye kumcha yeye na atutoe katika dunia hii hali ya kuwa sisi tu Waislamu. Wapenzi watukufu wa Islamu, maudhui yetu wa leo yanakwenda kwa anwani la tahzan, yani usihuzunike. Watukufu Islam, yatakiwa tufahamu ya kwamba hii dunia ambayo sisi tunaishi ndani yake, hii ni nyumba ya mitihani na maonjo mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ashatufahamisha juu ya hili pale aliposema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf walju' wa naqsi min alamwal wal anfus wathamarat. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuahidi kwamba katika hii dunia maisha tunavyoishi tusitarajie raha za kila siku, bali dunia ni nyumba ya mitihani. Dunia ni nyumba ya watu kubeba huzuni baada ile mitihani. Lakini kinachotakiwa kwa mu'min ni kwamba yeye asihuzunike. Mu'min, ndugu zangu, wakati anapofikiwa na maonjo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingawaje yale maonjo huleta masononeko ndani ya moyo, lakini kwa yule aliyemwamini Allah na kuwa ni mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekeza kila jambo lake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu hali yake na maisha yake kwa kipindi cha raha au cha huzuni huweza kuwa na maisha mazuri. Ndio leo naweza kumpata mtu, ndugu zangu, yumo katika matatizo, mathalan maradhi yamemtwanga, maradhi kama yale, wanaomuuguza akili haziwafanyi kazi, huzuni zimewajaa, lakini yule mgonjwa hata ndiyo anawapa moyo wale wanaomuuguza. Kwa sababu gani? Mgonjwa yeye tena yeye halibebi lile jambo la maradhi yake kwamba jambo zito mpaka likawa la msononesha. Hii ni kwa sababu huyu mtu ameelekeza mambo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajua kwamba haya maradhi ni moja katika maonjo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ni nyumba ya mitihani, kadiri utakavyoishi utaonjwa kwa hili au lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, anatuambia katika Suratu Tauba kutuonesha baadhi ya waja wake ambao walipitia masaibu mengi na misukosuko mingi na mitihani mingi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kwetu ni qudwatun hasana, kielelezo chema, kiigizo ambaye twafaa tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikumuiga tu kwa kufunga Alhamisi na Ijumaa au kumuiga tu katika sunna nyingine, lakini wakati unapopatwa na mitihani wewe unafadhaika, wewe unakosa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadi wengine hufikia kuona kwamba utatuzi wa matatizo yao ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, illa tansaruhu, ikiwa hamtamnusuru yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad nasarahu Allah, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, pale wakati ambapo wale waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Makuraish, watu wake, jamii yake, Ambao amezaliwa wamemuona kutokea udogo wake, kukulia kwake, wakawa wanampenda kabla kupewa utume kwake kwa sifa zake mzuri, lakini baada kupewa utume mambo yalibadilika, mapenzi yaligeuka ikawa chuki, kila analolizungumza wanamkadhibisha. Wakaona sasa bora tupambane na Muhammad bin Abdullah kwa haya madai yake kwamba yeye ni mtume na kutubadilishia mazingira na mfumo wa maisha tunaozoea wa kuishi kidhulma, kuabudia masanamu, kufanya jeuri katika ulimwengu. Anatubadilishia huyu sistimu yetu ya maisha. Kwa hivyo ili tulifanye ni tumuue huyu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamuru mtume wake afanye hijra, agure kutoka katika mji aliozaliwa aende katika mji ambao hajauzoea, mji wa Madina, kwa lengo la kutafuta nusra ya dini na wale waliomwamini masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa katika kitendo kile cha kuhamia kutoka Maka kuelekea Madina, Rasul sallallahu alaihi wasallam alifikia mahali akaingia katika gharu Thaur, pango, kwa ajili ya kujificha ili wale wanaomwandama waweze kumkosa, wakate tamaa, warudi katika mji walikotoka Maka, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kuendelea na safari yake ya kugura. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ndani ya lile pango, idhhuma fil ghar, walipokuwa ndani ya pango wawili, yeye na sahibu yake Abubakar radhiallahu anhu, idh yaqulu li sahibihi, walipokuwa ndani ya pango hawa Makureish walipomsaka mtume nyumbani kwake na kumkosa, walijua huyu kesha kimbia. Sasa la kulifanya tumtafute mahala popote tutakapompata, kichwa chake halali yetu. Waliweza kumtafuta mpaka wakafika katika hilo pango Ghari Thaur, wakawa wanalizunguka pango lile. Mtume na Abubakar wamo ndani ya lile pango, na katika pango lile hamna kizuizi kwamba kuna jiwe limewafinika, bali kilichoziba lile pango ni nyumba ya mdudu buibui, ndio kilichoziba lile pango. Hapo ukiangalia, bila shaka nyumba ya buibui haijakuwa ngao ya kujificha. Jamaa wamefika mpaka kwenye pango, wanariaria. Abubakar hofu imemjaa, wanajua hapa sasa tumekwisha. Abubakar ajua tumeshamalizika, na hofu yake kubwa Abubakar ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, hata si nafsi yake. Hawa watammaliza mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyoona kwamba jamaa wako mlangoni, mlango wa pango, sahibu yake hofu imemjaa, wasiwasi, Rasul akamtuliza Abubakar akimwambia, la tahzan, usihuzunike kwa hili jambo na huu wakati mgumu tulionao, kwamba tunatafutwa na wanaotutafuta ndio hawa hapa, na hakuna cha kuwazuia isipokuwa ni nyumba ya buibui. Namwambia usihuzunike bwana, inna Allaha maana, hakika Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi. Sasa angalia mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa misukosuko, wakati wa dhiki zake, wakati wa matatizo yake, akaondosha huzni, Akaona mimi wa kumkimbilia kwa matatizo yangu na shida zangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alijibu. Allah tuambia, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Allah kateremsha utulivu kwake yeye, utulivu kwa Abubakar, utulivu zaidi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakusikika kuvuta pumzi kwa hamaki wala msukumo wa huku na huku, palikuwa shwari. Katika hadithi Abubakar asema namna jamaa walivyokuwa karibu na kutuona, lau mmoja wao angeliangalia chini ya nyayo zake angelituona ndani ya pango. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumnusuru mja wake, wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamlinda yeye kwa majeshi ambayo hayamkuyaona, hayaonekani. Allah ana vitu vingi na asbabu nyingi za kuweza kukulinda wewe mja wake. Jamaa waliangalia kulia, kushoto, hata ile akili ya kuangalia chini kwenye mlango wa pango haikuwajia. Allah aliwapiga mbumbuazi, wakaona kwamba tumemsakanya huku na kule, kulia na kushoto, hapa hamna mtu na haiwezekani ndani ya hili pango kuingia mtu alafu nyumba ya buibui ibaki salama. Lao tungeliona hapa nyumba ya buibui hii imeharibika, basi tungelikuwa tunashaka huenda pana mtu kapenya ndani ya pango, lakini imeonekana nyumba ya buibui salama kabisa, hakuna athari yoyote ya kupasuka nyumba kama ile. Jamaa akili zikakubali kwamba hapa hajaingia bwana, haiwezekani aingie vipi mtu alafu pae na nyumba ya buibui. Lakini ukiangalia nyumba ya buibui, Mola mwenyewe atuambia wa inna auhana albuyut la baitul ankabut, nyumba dhaifu katika ulimwengu ni nyumba ya buibui, ndio nyumba duni kabisa, haiwezi kumstiri na chochote. Lakini Allah hapa anatuonesha kwamba yuwaweza kumnasua mja wake na kumtia nguvu mja wake katika wakati wa dhiki ya sampuli yoyote atakayokuwa nayo. La tahzan inna Allaha ma'ak, usihuzunike Muislamu kwa masaibu mbalimbali unaopitia, ujue kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wewe, sharti ulielekeze jambo lako kwa Allah na umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huzuni yako, Allah atakuletea faraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Ali Imran, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, hadha bayanun linnas, haya ni maelezo kwa watu, ni upambanuzi, ni ubainifu kwa watu, wahudan, na ni mwongozo, wa mauidhatun lilmuttaqin, na ni mawaidha kwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah anaendelea anasema, wala tahinu, na wala msilegee, yani mkafa nguvu na mkakata tamaa kwa matatizo yatakayokufikeni. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Uhud. Wameingia katika uwanja wa mapambano na Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapa maagizo baada ya kuwapanga timu ya majeshi, nyinyi kaeni juu ya mlima ule, musishuke tukishinda au tukishindwa. Vita vikaanza, maswahaba wakaelekea ushindi, mushirikina ikawa ndo anashindwa.
Jeshi lililoko juu lilipoona ushindi wakasema, kwisha ngoma hii, tumeshinda. Cha kufanya sasa ni kuokota ngawira. Jamaa wakashuka. Walivyoshuka kuanza kuokota ngawira, silaha wameziacha. Kundi fulani la makufara wakaona kwamba ehe, jamaa sasa wameshuka katika bonde lile, ndio wanaokota ngawira, sasa tuwavamieni kwa juu. Jamaa wakawapatiliza maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wakauawa, wengine wakajeruhika vibaya. Waliporudi wale mushirkin na baadhi ya ndugu zao makufar wakawa sasa wanaanza kwa kejeli, tuliwaambia msimfuate Muhammad, mnaona mlichokikuta, mnaona matatizo yaliyowapata wenzenu, wamekufa, wengine majeruhi. Lau mngelitusikiliza haya singeliwafika. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha akiwaambia, wala tahinu, msilegee mkatoka nguvu kwa maneno wanaokwambieni hawa, wala tahzanu, na wala msihuzunike kwa yale yaliyokupateni. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na nyinyi ni watu ambao mko juu, lakini kama nyinyi ni waumini wa kweli, mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ushindi uko kwenu. Picha gani unapata kwa maneno haya? Ni kwamba wewe Muislamu unaishi zama hizi, masaibu yoyote yatakayokufika, masaibu yale yasikuvunje nguvu ukaregea, kwa sababu huzni, ndugu zangu, ni sumu inaathiri katika moyo, na ukizidisha saa zote unasononeka na kuhuzunika kwa yaliyokupata, basi kinachofuatia ni kukata tamaa. Na ukishakata tamaa, Ibilisi alayhi laana ndio mahala anapopangojea. Katika Suratul Mujadila, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha kwamba Ibilisi wasubiri hapo. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama najwa minash shaitani, hakika maneno mabaya yanatokamana na shaitani. Liyahzuna alladhina amanu, lengo la shetani kuleta mabaya katika moyo wa mwanadamu ni kuwatia huzni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mahala kama hapo ujue ndio shetani, kadiri unavyojaza huzni ndani ya moyo wako, kusikitika kwa jambo lilokusibu, basi ujue shetani ndio mahala anapopategemea. Anajua hii ni penalty kwangu hapa na lazima nifunge. Ndio leo naona mtukufu Muislamu, mtu anaweza filiwa na mtu wake, penzi wake, wakati ule amefiliwa, mwangalie, ikiwa hana iman na kumwelekea Allah na kujua Mwenyezi Mungu yu pamoja naye. Wengine hufikia mahala akasema kama fulani amekufa na yeye ndiye alikuwa tegemeo langu, basi mimi haina haja na mimi kuishi, wacha nikajinyonge au nikale sumu. Na watu wanakula sumu, ndugu zangu. Kuna watu huachwa na wapenzi, kwa kuachwa kwake akaona kwamba sasa mimi maisha haya siweziishi bila fulani, anakwenda kujinyonga. Na ndio pale utasikia mtu amejinyonga sababu ameachwa na mpenzi wake hamtaki. Amejinyonga kwa sababu kafiliwa, kaharibikiwa na maisha, kazi kafutwa. Sasa ndio anaona maisha atakuwa vibaya, nyumba atakarenti, watoto watakusoma, kula, anaona wacha sasa nikajinyonge, maisha gani haya bila kazi? Hapo ndio mahali sheitani anapasubiri wakati wa huzuni yako. We leo wakata tamaa kwa sababu ya kukosa kazi, mpaka mwisho unafikia mahala wenda mshirikisha Allah au wenda kujiua.
Kwamba maisha haya sipati, nimeapply pale, nimeapply pale, sijapata, lazima sasa nende kwa babu nikafanyiwe fanyiwe ili mambo ya. Unasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mgawaji wa riziki. Yule hanitaki na mimi namtaka, wacha sasa nikamfanyie fanyie ili anipende. Mapenzi si dawa. Hakutaki, ujue bado huyo hajakuwa wako, tafuta mwingine. Mwangalie mtu saa zote asikitika, afya yake iko vipi? Siku tatu tu huzuni ikikujaa, utaonekana kana kwamba umekaa wodi mwezi mzima. Watu wanakushangaa, vipi, mbona umeisha? Bwana, hujui mimi alionipata bwana, yule mpenzi bwana amenikimbia. Shekhe, sasa kama ndo amekukimbia wasikitika namna hiyo? Unapopatwa na majanga katika hii dunia, huzuni zetu tusizivuke mipaka, tukawacha kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila ninalokupata jua Mola yuko pamoja na wewe, atakayekutatulia hilo haja lako, shida yako, matatizo yako na kukutoa katika majanga yako si mwingine ni Allah Subhanahu.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.